Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu katika Nuru Kitabu Graphics. Mimi ni ndugu yako Abu Haifa Alfadi. Sasa leo tutaenda kujifunza kuhusiana na using text, yani yale maneno yale jinsi ya kuyatumia pamoja na video effects. Kitu kingine ambacho tutajifunza ni kukata video pamoja na kuadd overlays. Haya hayapasi wewe sasa hivi kuyajua ni manini. Yani wewe tambua kwamba tutajifunza video effects na pamoja na kuadd overlays. Kitu kingine ambacho tutajifunza ni using mask, yani zile masks zinazotumika katika video zetu, namna ya kuzitumia tutajifunza kidogo tu, na sisi tunatoa kidogo ili wewe ufanye sana. Naam. Alafu kitu cha mwisho ambacho nitafundisha hapa ni namna ya kufanya using cinematic. Cinematic ni CapCut. Kwa haraka haraka tutajifunza vitu kama hivi hapo, lakini tutaenda taratibu ili kila mtu aweze kuelewa. Naam, vifaa nitaviambatanisha katika chaneli ya Graphics Information ambayo inapatikana Telegram. Vile vile kumbuka kwamba ukitazama hii tutorial video usirudie tena, tazama mara moja kisa fanya vile ambavyo nitakuwa nimeonyesha mimi. Naam, tazama usirudie rudie mara kwa mara. Ukirudia rudia mara kwa mara inakusababisha unakuwa unadumaza ubongo. Kwa hiyo hapa nipo katika upande ule wa Pixel Lab. Naam, Pixel Lab bwana ndio kazi yetu ya mjini, huo ndio mpango wa mjini. Yaani video haikamiliki bila kupita humu. Ukiona bwana unatimiza video bila kupita humu, basi wewe ujue kuna tatizo hapo. Sasa mimi hapa nitaenda kukuonesha kitu ambacho ni muhimu sana watu wakijui. Bwana, mimi hapa nitatengeneza kitu fulani hivi ambacho wewe mwenyewe utakipenda. Naam. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu hapa, hii hapa chini ambapo nitabonyeza transparency. Unaona hiyo background imekuwa transparency, hiyo ni PNG. Naam. Sasa mimi hapa nitaweka size yangu ambayo ni size ya video ni 9:16, inafahamika. Tunaweka 9:16. Hii inafahamika bwana. Nikipiga okay, maana yake video yangu imekuwa 9:16. Hii ni kwa ajili ya TikTok. Nadhani kila mtu anafahamu. Sasa nitaenda hapa nita add shapes. Hii shape nitaiweka vizuri kabisa imeenea sehemu yote, alafu nitaiweka rangi gani? Nitaweka rangi ambayo ni nyeusi. Nitaweka rangi nyeusi. Naam, kwa nini tunatumia rangi nyeusi? Rangi nyeusi kwa sababu maneno yetu sisi tunaenda kutumia ni yenye rangi nyeupe na rangi nyeusi huwa inaonekana vizuri. Nitaenda kwenye sehemu ya capacity nitapunguza. Sasa hebu angalia nilivyopunguza. Yaani kwa kule nyuma ile na nili naiona, ile background naiona. Kwa sababu tukienda kwenye video kuipachika ile layer tukute kwamba video ile ya kule nyuma inaonekana vizuri. Sasa hakikisha hauipunguzi sana wala huizidishi sana ili video tusi affect. Nikiweka hivi size hii inaweza kanitoshelezea, alafu kisha mimi nitasave. Na mwanafamilia, usisahau kwamba unatakiwa usave format ya PNG pamoja na Ultra kwa sababu ni high quality. Nimeshamaliza kusave. Sasa ngoja tuingie kwenye CapCut mwanafamilia. Mimi CapCut yangu ni hii hapa. Sasa nimeshaingia moja kwa moja kwenye CapCut hapa. Mwanafamilia, nitaenda kuingia kwenye kuanzisha project. Nitaalau. Jamani, mimi nimedownload nilikuwa sina kwenye simu. Nitaalau. Sasa kwenye kualau hapa nitaangalia video yangu ambayo itajitokeza. Sasa kwenye kuadd video mimi nitachagua video yangu hii hapa nzuri ambayo ni mimi nimeichukua huko ambapo hapajulikani. Sasa hapa mimi nitaiadd hii video yangu hapa mwanafamilia. Sasa kwa kuwa nimeshaiadd hii, mimi nitaizima sauti yake ilionayo. Na kwa sababu ilikuwa na sauti fulani hivi ambacho hakieleweki. Naam, video yangu ndio kama hii hapa nzuri nzuri kweli inapendeza msikiti. Sasa hii ratio nitaichapa iwe ni ratio, aspect ratio yangu nitaichapa kwa ni ya TikTok. Inafahamika si hapa? Tuliweka kule hata kwenye Pixel Lab 9:16. Kuna maana yetu. Naam. Nitapiga okay. Sasa hii video nitaiset, nitai highlight, alafu kisha nitaiset ienee vizuri katika ile position yangu. Sasa mpaka hapa nitakuwa tayari nimeshamaliza kuweka ile video yangu kwenye hii timeline. Sasa kinachofuata mwanafamilia, sisi tumesema tunajifunza ile matumizi ya nini? Matumizi ya text. Hapa chini tunaona sasa tunafahamu na text hii hapa. Mimi naibonyeza moja kwa moja kwa sababu najua nafahamu. Sasa hapo nadhani hilo ni jepesi. Nikiadd text naweza nikaandika text yoyote ambayo mimi naitaka hapa. Umeshanielewa mwanafamilia? Sasa katika kuadd text, mimi kwa kuwa text yangu inatakiwa iende hadi mwisho. Sawa?
Nitaiacha hivyo hivyo kwanza, ngoja niachane nayo kwanza hii text hapa, naita ni mazinguzi. Kila mtu anafahamu bwana kuadd text kwenye CapCut. Mimi nitakuonesha tu video effect. Sasa video effect mimi nitaibofya hii video yangu. Nikishaibofya nita scroll hii hapa. Sasa hii ni sehemu ya kuadd nini? Effects kwenye video hapa. Pop. Bonyeza kwenye effect, itaanza kutafuta. Itatafuta zile ambazo ni trending, itaniletea. Zile ambazo ni pro itaniletea. Mfano kama hizi hapo juu ni pro, maana yake wanazipromote. Lakini mimi nataka video effect yangu, mfano mimi nitaweka hii hapa. Kwa hiyo nitai-download, itaingia pale. Unaona mwanafamilia pale, hebu ngoja niongeze amount kwenye effect hapo. Kama vile ni hainifai hiyo. Kwa hiyo mwenyewe utajaribu, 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 utajaribu effect ambayo unaitaka wewe effect. Hivyo ndo namna ya kuadd effect. Unaweza kaiadd effect sehemu chache tu unayoitaka, afu sehemu nyingine ukachana nayo. Sasa mwanafamilia, twende tukajifunze jinsi ya kukata video. Sasa video yangu kama hii, na naona hiki kipande bwana cha huku mwishoni bwana mimi sikitaki, au labda ngoja nitafute, nimeona sehemu kuna watu hawa hapa, hawa bwana, hawa watu mimi siwataki. Hawa watu bwana mushkeli kwenye video yangu, nairudisha hapa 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 hapa, ndo napakata. Niki highlight ile video yangu hapa hapa, nikishaibonyeza itaniletea neno ile split, nitabonyeza split, imekata. Alafu nitasogeza mbele ambapo ametoka huyo mtu huyo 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 huyo, hapo nitakata na penyewe. Alafu nitakibonyeza kipande cha katikati hapa, kuna delete, nitakidelete. Ameenda na maji huyo mtu. Kwa hiyo video yangu imebaki sehemu ambayo mimi naitaka. Na hichi kidude cha mwisho ni kukibonyeza na kukifuta mapema, usije ukasahau. Sasa mwanafamilia, mpaka hapo nimeweza kukata video. Twende tukaone namna ya ku-add overlay. Overlay mwanafamilia ni katika ile tools zako ni ya nne tu hapa, haina hata kwenda mbali. Overlay hapa tuna add layers juu ya video yetu ambayo sisi tunaitengeneza hapa. Mfano mimi mwanafamilia hapa moja kwa moja taenda kwenye Pixel Lab, kwenye photos kule. Hii ya kwanza hii ndio ambayo nimeitengeneza kule. Sidhani kama unakumbuka mwanafamilia. Basi ndo kama hivyo, nitaiadd layer yangu. Umeona imeleta kama giza fulani hivi, ili giza ambalo mimi nalitaka sasa hivi nitaweka kubwa kweli mwanafamilia, alafu nitaongeza hii ijae kote mpaka huku ifike. Hiyo ndo overlay. Kwa unaweza kaadi sticker, ukaadi kitu chochote, lakini mimi na add hii kitu yangu hii ili ipendeze. Naam. Sasa mpaka hapo nimefanya overlaying mwanafamilia. Sasa mpaka hapo tumemaliza kitu kinachoitwa overlaying. Umeona overlaying hiyo. Kitu ambacho kingine kinachofuata hapo ni kuuse mask tool. Mfano mimi mwanafamilia sasa, twende kwenye overlay yangu hii hapa. Hiki ndo nimekiadd kwenye overlaying. Sasa hiki mimi nataka nikifanye nitumie mask tools tuone jinsi inavyoficha vitu. Nita scroll kwenda kulia hapo hapo kwenye overlaying, nita scroll kwenda kulia huku, nitaenda kukuta kitu kinaitwa mask hiki hapa. Nikikibofya kile kitu kinachoitwa mask zitatokea nyingi. Je, nataka nifiche eneo gani? Mfano kama hili mila. Subiri, umeona? Kwa hiyo ni eneo tu hili la ambalo ni la katikati nimeliweza kulionyesha, lakini hili eneo la huku juu na huku chini nimefanya masking. Umeona? Na kitu kingine ukigusa kakadude aka ka chini, ukifanya hivi maana yake ile capacity inapungua. Inapungua. Kwa overlaying unaweza kaigeuza ukatumia vidole vyote kugeuza, ukatumia vidole vyote au ukaigeuza chini hivi overlaying. Sasa mimi mwanafamilia sitotumia eneo lote kwa sababu mimi video yangu nataka mwisho wa siku nikiedit iwe ni sehemu ya katikati hapa. Iwe hapo katikati. Au nitatumia hii hapa ndo nzuri. Ehe, hapana, ngoja nitumie hii hapo. Okay, hiyo ndiyo overlaying. Zipo nyingi kweli ambazo wewe unaweza kuzitumia. Ngoja nikutonye kitu. Overlaying ndo inatumika kutengeneza animated Video intro. Ukishaona kama video mtu ametengeneza video logo yake inacheza cheza hivi. Inacheza cheza hivi, ujue ametumia overlaying. Tutakuja kuonesha kwa nini inatumikaje katika tutorial zingine. Hapo tumemaliza kutumia ile mask tool. Sasa namna ya kutumia cinematic. Cinematic ni pale pale tu kwenye overlaying. Cinematic. Overlay, ile maski, ukiona haya sasa ndo tunasema cinematic sasa. Haya. Sasa hebu tazama cinematic kivipi? Hapa ngoja nimeweka hiyo sawa. Nipige okay hiyo overlaying yetu hiyo. Hapa nimeweka. Nitabonyeza hichi kialama hiki hapa. Pap. Imeniletea kitu hichi hapo. Sasa baada ya kuniletea hicho kitu chekundu hicho, nitaongeza kidogo. Nitaongeza na hapa. Nikiongeza kinaonekana kama vile kimenanilii. Alafu nitasogeza hapa, nitapunguza. Ni jinsi wewe ambavyo utacheza. Hii ndio inaitwa cinematic. Nitaongeza labda ije kote. Subiri mwanafamilia tukuoneshe kitu. Ngoja ni play uone mwanafamilia. Mbona inavyoongezeka? Inashuka, inaongezeka, inajaa kote. That is cinematic. Kwa hiyo ukitazama sasa mwanafamilia kwamba cinematic ndio hiyo ambayo nimeionyesha hapo. Mpaka hapo ni mwisho wa darasa yetu. Nadhani umejifunza vizuri. Hapa nitakachokifanya nitakuongezea ujuzi kidogo wa ku add audio au ku extract audio. Yani unataka kuchukua audio kutoka kwenye video ambayo imesha nanili. Sasa mimi nitabofya hii alama hii add audio hapa. Kwenye audio utakuta hapa option nyingi hapa. Sasa mimi nitaenda kwenye extract audio, maana yake nitaitoa audio kwenye nini? Kwenye video ambayo imeshatumika mwanzo. Mfano kuna video moja hivi nimekumbuka hapa, ambayo video yetu hiyo ni video nilitengeneza muda kidogo, lakini nilikuwa natumia jina ambalo nililibadilisha. Hii hapa nitaiadi. Yani hapo nimebonyeza tu video moja kwa moja imekuja. Na kwa hiyo kitazama nimeadi audio kutoka kwenye video na naweza nikaweka maneno yangu hapa nikawa nimemaliza mwanafamilia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mpaka hapo utakuwa tumemaliza somo letu la video editing kwa siku ya leo. Tukutane wakati mwingine. Barakallahu fikum.